Siku za hivi karibuni pamejitokeza wimbi kubwa la ukatili wa kijinsia ambapo tumekuwa tukishuhudia watoto wadogo wakipigwa ovyo mpaka kunyang'anywa uhai wao, kubakwa na kulawitiwa, huku wanandoa au wapenzi wakipitia misukosuko mikali, hasa wanawake kupigwa na wakati mwingine kuuawa kutokana na sababu zinazodaiwa kuwa eti ni wivu wa kimapenzi. Kutokana na hali hii ya kutisha, PHQ Habari imewakaribisha maafisa magereza ambao wanaanza kwa kujitambulisha huku wakielezea maana ya ukatili wa kijinsia.
Kwa majina naitwa ASP Oliver Kilambo, niko makao makuu ya magereza Dodoma, kitengo cha mafao.
Naitwa Assistant Inspector Scholastica Ndunguru, natoka kitengo cha utawala makao makuu, lakini pia nashughulikia masuala ya dawati la jinsia na mtandao wa wanawake jeshi.
Basi tunaita ukatili wa kijinsia. Kitendo chochote anachofanyiwa mtu ambacho kinaweza kumsababisha madhara mbalimbali bila ridhaa yake. Na madhara hayo yanaweza kawa kisaikolojia, kiuchumi, kimwili, kingono na mengineyo. Maadamu alifanyiwa kile kitendo bila ridhaa yake, basi tunaita ukatili wa kijinsia. Yeah.
Ya, labda mimi niongezee tu pia, na ni kitendo chochote ambacho kinaweza kumletea mtu madhara ambayo yanaweza kumwathiri kimwili, vile vile kingono, kiuchumi na kisaikolojia.
Je, ni vitendo vipi binadamu wakifanyiwa vinachukuliwa ni ukatili wa kijinsia?
Na kwa kupigo, ulawiti, ubakaji, unajisi, ukeketaji, kutumia lugha isiyofaa, isiyo na stara, kukemea kemea, yani kumfanya tu mtu atikisike kwenye saikolojia ya kichwa chake. Hayo yote ni matendo ya ukatili.
Yeah. Sambamba na hilo pia hata kuto kumshirikisha mtu katika maamuzi pia ni ukatili wa kijinsia. Mfano katika ndoa zetu wote tunajua tunavyoishi, unakuta baba ameoa mke wake, lakini the way anavyomtreat yule mwanamke kana kwamba sio mke wake wa ndoa. Mama anakuwa mnyonge, anakuwa hayuko huru katika kuchangia chochote katika familia. Pia ule ni ukatili wa kijinsia. Tena ule ndio mbaya zaidi kwa sababu unamuathiri mwanamke kwenye akili yake na kujiona kwamba yeye hafai kuishi katika jamii. Inaweza kapelekea mpaka hata yule mwanamke akafanya kitu chochote ambacho ni kibaya.
Ni ukweli usiopingika, kipigo ni ukatili mkubwa, lakini katika nchi yetu kuna baadhi ya makabila mwanamke asipopigwa hujihisi apendwi. Je, hii inaleta tafsiri gani kwa wanaharakati wanaopinga ukatili wa kijinsia?
Huwa ni kama tuseme si ni mila ama desturi, hatujui. Na makabila hayo tunasikia yapo. Lakini kwa sababu sisi bado tunapokuwa tunazungumzia swala la upendo katika familia, huwa hatugusi swala la kipigo ndio iwe upendo. Hakuna sehemu hata moja inayozungumzia masuala ya kipigo ni upendo. Sasa kwa sababu sisi ni watu ambao tunapinga ukatili, ukatili huo wa kipigo kwa wanawake ama hata kwa wanaume, ingawa mara kwa mara tunasema wanaume huwa hawapendi kuripoti matukio haya, lakini kipigo tunakikataa. Tunakikataa kwa sababu hakuna sehemu iliyotuambia sisi kwamba kipigo ni sehemu ya upendo katika familia au ni sehemu ya kufanya familia isimame.
Unajua kwamba ni kweli kuna baadhi ya makabila ambayo yanazungumza kwamba mwanamke bila kupigwa hajapendwa, lakini kwa ulimwengu ulipofikia hiyo dhana inaendelea kupungua. Ilikuwa kwa miaka ya nyuma sana kwamba mwanamke akiolewa na mumewe anaambiwa kabisa unapokwenda kule hata mumewe akikupiga huna haja ya kuripoti au kurudi nyumbani, ile ni sehemu ya maisha yako ya ndoa. Lakini tunavyozidi kwenda, kwa sababu elimu ya ukatili wa kijinsia imekuwa ikitolewa mara kwa mara katika sehemu mbalimbali, hata yale utoaji wa ripoti nao pia umeongezeka. Hata wanawake wanaendelea kujitambua pole pole kwamba ni kweli nimeolewa, naishi na mume wangu. Hivi anavyonipiga sio upendo, kwa sababu anakupiga mpaka unapoteza fahamu, anakupiga anakupa ulemavu. Wakati mwingine unakuta mwanamke anapigwa mpaka anapata ulemavu wa kudumu. Kwa hiyo wanawake wameanza kuamka taratibu taratibu kwamba kumbe ninapopigwa hivi sio upendo, natakiwa nilisemee sehemu ili niweze kupata msaada. Kwa hiyo ile dhana kwamba mwanamke akiolewa akipigwa ndio upendo inaendelea kupungua kwa asilimia kubwa tu, hata katika makabila ambayo unazungumzia mwanahabari.
Inasemekana ndoa au mapenzi yoyote yale, yawe ya binadamu au wanyama, pasipo wivu hakuna upendo. Lakini katika nyakati hizi tumeshuhudia wanandoa au wapenzi wakinyang'anyana uhai kutokana na wivu wa kimapenzi. Katika muktadha huu, wivu ni wa nini sasa?
Ni hisia. Sema wivu ni hisia, na kila mmoja ana wivu, kila mtu amezaliwa na wivu. Kwa hiyo wivu ule ukizidi ndio tatizo linapokuja kuanzia hapo. Lakini matukio ya ukatili sasa hivi pia yamekuwa yakiambatanishwa na swala la wivu, kwa sababu mimi nadhani ni maelewano ya wenyewe tu ndani ya nyumba. Tumeshakuwa sio waaminifu kwenye Ndoa zetu tumeshakuwa ni watu ambao tunaona kwamba maisha ya kuwa na mahusiano nje ya ndoa labda yanaweza yakasababisha ndoa ikasimama, kitu ambacho si kweli. Sasa mimi nilivyo ni tofauti na mtu mwingine, na ndio maana wanasema kila binadamu ni mpekee. Kwa hiyo kila mmoja ana jinsi anavyolichukulia swala lake ndani ya nyumba yake. Sasa lakini nimeona hii swala linapelekea sasa mauaji, kwa sababu ya kwanza lazima tujue tunapoingia kwenye ndoa ni vitu gani tunavyotakiwa kuvifanya. Kila mmoja atambue majukumu yake. Mimi kama mama nijue majukumu yangu, lakini kama baba naye atambue majukumu yake. Mkikaa pamoja, kila mmoja akajua kwa nafasi yake, akatekeleza majukumu katika swala la ndoa, vitendo hivi vinaweza kupungua. Lakini pia tuambiane na tujuane kabla tujaingia kwenye ndoa. Lakini sasa hivi mtu anaona kwa sababu ndoa imeshakuwa kama fashion, mtu anaingia kwenye ndoa hajamjua mwenzake vizuri, anaamua kwa sababu naenda kwenye ndoa ili nikavae shela, rafiki zangu, ndugu zangu au jamii ione kwamba na mimi nimeshaolewa. Au mtu anasema nikaondoe nuksi. Lakini ile ni taasisi inayojitegemea. Ndoa sio sehemu ambayo unaweza ukaingia tu kabla hujamsoma mwenzako. Kwa hiyo unakuta sasa kumbe mwenzake swala anampenda mwenzake kuzidi mwenzie. Anaona kwamba bila huyu labda maisha yangu au nimemfanyia vitu fulani ambavyo vinasababisha huyu mtu mimi siwezi kumwacha. Lakini kumbe walikuwa sio watu ambao wamekaa wakajuana. Sasa inapofika ndani ya ndoa wameshaanza maisha yao, huyu mwingine unakuta mtu mwingine anapata tu maneno ya watu kwamba mke wako yuko hivi au mume wako yuko hivi. Analichukua ile swala bila hata kuzungumza na mwenzake. Sasa kwa sababu wivu ni tabia ya mtu, anakuja kufanya maamuzi magumu sana kwa sababu alikuwa hajamjua mwenzake before. Kwa hiyo wanakuwa wameingia kwenye kuleta mauaji, na sasa wameshaleta sasa familia zingine hazijasimama, wanatuletea watoto wa mitaani, watoto ambao hawana malezi maalum. Kwa hiyo swala la wivu limekuwa ni kipingamizi na limekuwa ni swala ambalo linasababisha ukatili hasa wa mauaji.
Unavyosema ni ukweli. Alafu ambacho kinachangia yote hayo nadhani utandawazi. Unajua miaka ya zamani ile hata kijana, yani mvulana au msichana, kuanza kuwa na mahusiano ilikuwa inachukua muda kidogo. Unakuta kwa sababu umelelewa katika jamii ambayo inajitambua, inafuata misingi yote ya taratibu za kumlea mtoto wa kike au wa kiume, unakuwa sio rahisi wewe kuji-involve katika mahusiano. Lakini huu utandawazi ambao watu waliofikia umefanya watoto wamekuwa wadogo, wamekuwa na mahusiano. Anakuwa hajafikia ile stage hata kupata shauri kwamba sasa natakiwa kutafutia mchumba, anakuwa na mahusiano. Leo ana mahusiano na mtu mmoja, katika pita pita yake anakutana na mtu mwingine, naye akawa na mahusiano naye. Hasa watoto wa kike. Unakuta mtoto mmoja anakuwa na msichana anakuwa na mahusiano na watu hata wanne watano, au kijana anakuwa na mahusiano na wasichana hata sita saba, anakuambia bado ninachagua. Ikifikia wakati wa kupata ndoa yangu basi nitachukua ambaye ndo bora kuliko wale wengine. Sasa ile imepelekea mchangamano wa mahusiano ambao umepelekea sasa wivu kufanyaje, yani kuwa na nini ile. Ile take imekuwa kubwa sana kwamba labda kijana baada ya kuona kwamba sasa anampenda labda Hadija, anampenda Ashura, anampenda nani. Sasa siku ya siku amekwenda kumtembelea mmoja katika wale ambao amewachagua yeye, akamkuta na mahusiano mengine, ndio anapelekea mpaka mauaji. Au mwingine hata kabla hajakwenda, labda hizi simu zetu hizi. Amekwenda kumtembelea rafiki yake wa kike au wa kiume, ametoka kidogo, atachukua simu, atashikashika na kumbe yeye anafanya mahusiano na mtu mwingine, tayari anakuwa na wivu. Kwa mimi nadhani hata utandawazi umekuja kwa kasi ambao unapelekea sasa mauaji yamekuwa makubwa. Maana mauaji sasa hivi sio kwenye ndoa tu. Hata mahusiano ya kawaida, unakuta watoto wa shule, mtoto anajinyonga kwamba amekwenda kwa boyfriend wake, amekutana na mtu mwingine, basi ameamua kujinyonga. Yule hajaolewa bado, hata miaka 20 hajafika. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kuanza mahusiano akiwa na umri mdogo, kutokana na utandawazi ulipofikia. Yote yanapelekea madhara.
Je, ni nini kifanyike kuondoa au kupunguza vitendo hivi viovu vya ukatili wa kijinsia?
Labda tuendelee kutoa elimu kwa jamii, kwa sababu sasa hivi tunasikia mpaka hata picha za hizi za kingono zipo katika hizi nini za watoto wadogo, zile picha zao katuni pia ziko kule, na wameanza sasa kuingiza masuala ya mapenzi ya jinsia moja.
Katuni.
Kwa hiyo huu utandawazi umekuwa ni sehemu mojawapo inayosababisha ukatili wa kijinsia unaendelea. Watoto wanaokuwa sasa bila kuzungumza nao, tunajenga taifa ambalo baadaye litakuja kuleta mafanikio makubwa. Kwa mfano ndoa za jinsia moja sasa hivi tunaambiwa zinaonekana kwenye katuni. Huyu mtoto hawezi kuona kama ni kitu kibaya kwake, kadri anavyozidi kukua anaona ndio maisha yaliyopo. Sisi zamani TV tulikuwa hatuna wakati tunazaliwa. Tulikuwa tunajijumuisha zaidi, tunafundishwa kazi za nyumbani. Tulikuwa tukitoka shule unakaa na wazazi wako, Wanakufundisha nini cha kufanya. Dada zetu, kaka zetu tuliokuwa tunakaa nao walikuwa ni watu ambao wanakaa na kufundisha kile kitu ambacho baadaye utakuwa nacho, na tulijikuta kwamba tumeingia kwenye jamii ambayo imesimama na uimara na yenye nidhamu. Lakini tunaona sasa hivi utandawazi, mama anamnunulia mtoto simu, simu ina mtandao, anamwekea mpaka bando. Akitoka kazini au mtoto anataka kulia, anamwambia chukua simu, ye mama anaendelea na shughuli zake, mtoto anaendelea kuwa na ile simu. Kwenye simu kuna mambo mengi, lazima ataweka vitu vile ambavyo havitofaa. Kwa yule mtoto mpaka kuja kumkatalia, kumuelekeza kwamba hii simu haitakiwi, hivi vitu unavyoangalia havitakiwi, itachukua muda mpaka aje kukubalia kwamba hiki kitu hakifai. Lakini sisi zamani ilikuwa vitu hivyo hamna, tulikuwa tunacheza hata midako. Mtoto sasa hivi ukimwambia mdako atakuelewa, kwa sababu mtoto mwenyewe chini akai.
Naelewa.
Mtoto amekuwa amevalishwa soksi, mtoto amekuwa amevalishwa kofia, amevalishwa vitu, yani mtoto anatakiwa akue katika mazingira ya kizungu. Lakini sisi zamani ilikuwa ukianza umri fulani tu unachua nje uende ukacheze na wenzako, kusababisha kuleta upendo pamoja na familia nyingine. Lakini mtoto sasa hivi akilia, anapewa simu, achezee katuni, amelala, amewekewa vidude vidude vya kuchezea nini. Kwa hiyo hata ule upendo kati ya mtoto na mtoto, kati ya familia na familia, katika wazazi na mtoto wao, upendo umepotea kwa sababu ya swala la utandawazi. Kwa hiyo tunajikuta sasa utandawazi huu umeanza kumjengea mtoto tangu akiwa mdogo mpaka anakuwa. Hii ndio inayopelekea sasa hivi taifa, watoto, familia nyingi sasa hivi zinaparaganyika kwa sababu hazijafundishwa maadili ya kifamilia.
Sawa sawa. Pia mimi sambamba na alivyoongea mtaalamu wa dawati, nilikuwa nataka kuchangia tutafanya nini at least kupunguza hii ukatili wa kijinsia. Nilikuwa nashauri pia tushirikishe viongozi wa kidini, kwa sababu viongozi wa kidini wanaanza kumlea mtoto kuanzia akiwa chini. Unapokwenda sehemu mbalimbali, Waislamu wanakwenda kwenye madrasa, Wakristo tunakwenda, kuna zile ibada za asubuhi za watoto, kuna ibada za saa 4 mpaka za jioni. Tutakapowashirikisha viongozi wa kidini, watakapokuwa wanaendelea kuongea na watoto mara kwa mara, unajua mtoto ni malaika. Unapoongea naye mara kwa mara kwamba hiki kitendo fulani sio kizuri, hiki sio kizuri, basi ile inaingia katika akili ya kwamba hata kule kiongozi wa dini ambaye nisifanye. Akirudi nyumbani pia, kwa sababu na mama pia naye atakuwa na hofu ya Mungu kupitia kiongozi wa kidini, ataendelea kumsisitiza mtoto kwamba hivi unavyofanya ndivyo ulivyofundishwa kanisani, ndivyo ulivyofundishwa madrasa kule msikitini. Basi mtoto akili yake itashtuka, kwa sababu ulimwengu unapokwenda sasa, nataka tuweke dini pembeni, kwamba dini ni kama tu sehemu ya kawaida sana, kwamba nimeenda nisipoenda sawa sawa. Lakini wakati sisi tunakuwa ilikuwa kwenda kanisani lazima, mpaka nguo tulikuwa tunatengewa. Kama unakumbuka mwandishi wa habari, tulikuwa tunatengewa nguo hii za kuvaa Jumapili, hii ya kwenda nao msikitini, hii ya kwenda nao sehemu fulani. Basi tushirikishe viongozi wa kidini na imani, hata kama tutaanza kwa mwendo wa taratibu taratibu, lakini mwishoni haya matatizo yatakwisha. Hata kama sio kuisha 100%, lakini kwa asilimia kubwa yatapungua, kwa sababu hivi tunavyokwenda hali kwa kweli sio yenyewe
Limezungumziwa swala la viongozi wa dini kuhusika katika malezi ili kupunguza ukatili wa kijinsia, lakini baadhi ya viongozi wa dini wamekuwa wakihusishwa katika ukatili huu. Maafisa hawa wanalitolea ufafanuzi.
usema. Lakini unajua binadamu alivyoumbwa, binadamu hajakamilika na kila binadamu ni mpekee. Kwenye dini sio kweli kwamba viongozi wote wa dini watakuwa wameathirika na hizo tabia. Wapo wazuri kwa asilimia kubwa tu, japokuwa wale mmoja mmoja hatuwezi kuwazuia. Kwa tutakapowapeleka watoto wetu kule, na imani kabisa watatokea tu viongozi wa dini ambao hata Mwenyezi Mungu atapitia kwao katika harakati za kutubadilisha kizazi. Hiyo swala na imani kabisa. Wala sikupingi kwamba kweli wapo viongozi, lakini kwa rate ndogo sana, tofauti na mitaani ambapo hali inazidi kuwa sio yenyewe
Na hii labda niongezee kidogo tu kwenye hilo la viongozi wa dini. Siku hizi, zamani viongozi wa dini walikuwa wana procedure zao wanapitia mpaka unakamilika kuwa kiongozi wa dini. Walikuwa wanaangalia vitu vingi. Lakini sasa hivi kijana ameshasoma elimu fulani fulani tu, ameshajua Biblia kidogo, au alisoma Bible knowledge sekondari, amefika huku anaambiwa tu wewe utakuwa unatufundishia watoto wetu. Kumbe haijamjua alikuwa na lengo gani. Au hata sasa hivi swala la ushirikina limeingia katika haya masuala ya nani ya kwenye dini pia watu wanafanya ushirikina.
ya dini.
Lakini pia masuala ya ukatili kama huo unaofanyika wa ubakaji na hao viongozi, baadhi ya viongozi hawa wa dini. Ukiangalia wengi wao hata ukaambiwa kwamba labda huyu ni ustadhi au huyu ni mchungaji, wewe mwenyewe unaona mwandishi, unaona hali halisi ilivyo. Kwamba mpaka unajiuliza mwenyewe hivi huyu anaweza akahudumia watoto wetu kweli? Lakini zamani kulikuwa na vitu wanavitizama mpaka uwe unasimamia watoto hata mashuleni. Huyu mwalimu wa watoto wadogo anasema yule fulani bwana hawezi kuwa mwalimu wa watoto wadogo.
Kwa sababu gani? Labda kwa sababu yeye yuko labda ana labda mkorofi sana ama ni nini. Lakini sasa hivi mtu amesoma Bible knowledge, nataka kuwa mchungaji. Amesoma madrasa nani Qur'ani darasani, nataka kuwa ustadhi. Sasa haya matokeo yanakuja kutokea kwa sababu wengi wao hawana maadili, alafu tabia, hawana maadili ya kidini, alafu na tabia nayo mtu alionayo.
Ya kidini.
Na ukizingatia na masuala ya ushirikina nayo ameshaingia, mtu anataka mali kwa haraka, anaamua kuambiwa sasa unatakiwa kubaka, kama ile tukio lililotokea Arusha, kitu kama hicho. Anabaka watoto wote 20 na ngapi? Hebu fikiria.
Ameambiwa na mganga.
Kwa hiyo katika unaambiwa, yani katika hali ya kawaida kabisa unakaa unatafakari, alikuwa kweli kiongozi wa dini ambaye amequalify kukaa na watoto wetu katika kutoa mafunzo ya kidini? Unagundua kwamba labda ni kijana mdogo sana au ni mtu ambaye alikurupuka tu from nowhere, mimi nimeanzisha madrasa yangu hapa na hao watoto watakuja. Na unakuta familia nyingi, kwa sababu wengi wetu ni watumishi. Kwa hiyo anaondoka asubuhi, anarudi jioni. Sasa maisha ya nyumbani pale anaona ili kusudi amfanye mtoto wangu labda aende kwenye masuala ya kidini, hebu mpeleke madrasa ile pale, hebu mpeleke bwana kamwandikishe. Mtoto anapelekwa pale, hata yeye mwenyewe haijui madrasa, hajui hadhi ya madrasa, hamjui mwalimu mwenyewe, kwa sababu ameripotiwa na msichana wa kazi kwamba tulishaenda kumwandikisha mtoto. Kwa hiyo at least kama angefuatilia angeweza kugundua kwa na wasiwasi yule anaweza kawa kweli mwalimu wa dini, lakini hamna anayefuatilia, hali inayopelekea sasa ukatili unaingia mpaka kwenye masuala ya kidini, kwa sababu hao wanaendesha shughuli hizo wanakuwa hawaja interrogate kujua kwamba hawa wanaweza wakaendesha mafunzo kwa watoto wadogo.
Kwa nini vitendo vya ukatili vimeongezeka kwa kasi nchini? Je, ni kwa sababu ya vyombo vya habari kwamba taarifa zinatolewa kwa haraka au zipo sababu nyingine?
Mwanahabari. Ni kweli, kwanza ni utandawazi. Kama nilivyosema awali, utandawazi ndio umepelekea mambo yote haya kuongezeka kwa kasi. Sijui ya 4G niite. Lakini pia vyombo vya habari vimekuwa ni vingi tofauti na miaka ya zamani. Zamani inawezekana mtu labda walikuwa watu wanabakwa, labda wananyanyasika kingono, kwa sababu vyombo vilikuwa ni vichache, tulikuwa hatupati taarifa. Lakini sasa hivi uwazi umekuwa ni mkubwa sana. Kwa nadhani yote pamoja na kwenda. Yeah.
Watoto wadogo hususani wa kike wako katika giza totoro kutokana na kufanyiwa ukatili wa kijinsia ukilinganisha na watoto wa kiume. Tatizo ni nini?
Ukatili wao umekuwa mkubwa sana.
Watoto wa kike.
Watoto wa kike umekuwa ni mkubwa, ingawa na watoto wa kiume pia wapo. Lakini hii ni kutokana tu na mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu, lakini pia masuala ya ushirikina, lakini pia imekuwa na swala la umaskini na unaopelekea hao watoto wanafanyiwa ukatili. Kwa mfano, hawa watoto wa mitaani, hii wengi wao wametokana na mifarakano ya kifamilia.
Mifarakano ya kifamilia, baba na mama
Baba na mama. Sasa watoto wamekosa sasa uelekeo maalum, sasa wameamua kuondoka. Ama swala la wazazi wao wamefariki, ni watoto yatima, hawana tena uangalizi maalum. Sasa unakuta kwamba watoto wa kike na rate ya watoto wa kike ni kubwa zaidi kuliko rate ya watoto wa kiume.
wa kiume.
Kwa hiyo unakuta sasa familia hizi zinapoparaganyika zinazalisha hawa watoto. Hawa watoto wanaenda mitaani. Kule mitaani hawana uangalizi maalum. Kwa hiyo akifika kule sasa ndio wanakutana na vitendo vya ulawiti, wanakutana na vitendo vya ubakaji, wanakutana na vitendo vya unajisi, wanakutana na vitendo, yani unaweza ukamkuta mtoto wa kike bado mdogo, hasa kwa mfano hawa wanaombaomba wale watoto wadogo, ukijaribu kuzungumza nao anakuja alafu saa nyingine anakimbia kwa sababu tayari ameshaathirika kisaikolojia. Kila mtu anamuona kwamba sio mtu sahihi kwake. Kwa hiyo ni mmomonyoko wa maadili katika familia, mmomonyoko wa maadili katika jamii inayotuzunguka, lakini masuala ya kishirikina na masuala ya umaskini na mifarakano ya kifamilia. Haya ndio matukio ambayo pengineyo yanasababisha zaidi watoto wa kike wanapata matukio ya ukatili.
Siku za nyuma ilichukuliwa kuwa mama abaki nyumbani kuwalea watoto na baba ni mtafutaji riziki. Lakini kutokana na mabadiliko ya kisiasa, kijamii na kiuchumi, wazazi wote ni wasakatonge. Je, hii haipelekei ukatili kuongezeka majumbani dhidi ya watoto?
Mwandishi wa habari. Unajua ulimwengu ulipofikia, hatuwezi kukwepa utandawazi. Hatuwezi kukwepa utandawazi, lazima tuende nao sambamba. Miaka nyuma kama wanavyosema kweli, mama alikuwa anakaa nyumbani analea watoto, baba ndio anayetafuta. Lakini kwa maisha yanavyokwenda kwa kasi, unakuta kipato hakitoshi. Ndio maana baba anakaa na mke wake, wanakubaliana kwamba mke wangu, mimi nafanya kazi sehemu fulani na wewe kafanya kazi sehemu fulani, kwa maana ya kuongeza kipato. Zamani zile tulikuwa tunasoma shule hizi, zilikuwa hakuna hata hizi shule hizi English medium zilikuwa hazipo. Ukianza unasoma, tulikuwa tunaita chekechea ile vidudu. Tulikuwa tunakwenda bure tunasoma shule ya msingi mpaka wengine ukifaulu ukienda sekondari hulipi hata senti 5. Lakini kwa ulimwengu ulipofikia saa hizi, Bila kuwa na pesa, hata hiyo nasari mtoto hawezi kwenda kusoma. Kwa hiyo yote haya yanasababishwa na utandawazi. Lazima baba na mama wote watoke, wahangaike, wakipata kile kipato kidogo basi wakichanganye, maisha yaweze kusonga mbele. Mimi binafsi siamini kwamba eti mama atakapokuwa anafanya kazi na baba anafanya kazi ndio utaletelezea mmomonyoko wa maadili mpaka ipelekee mtoto anyanyasike mpaka aje apate nini ya masuala ya ukatili wa kijinsia. Hapana. Ni mambo ya baba na mama kuyapanga vizuri. Mke wangu, mimi nafanya kazi sehemu fulani, mume wangu, mimi nafanya kazi sehemu fulani. Tunatafuta means ya kusaidia yule mtoto aweze kwenda shule inavyotakikana. Kama mnakwenda kazini wote asubuhi, mtoto anapelekwa shule, mnarudi kwa wakati, mmetenga mpaka vipindi vya kusoma Biblia au kusoma nini Waislamu wanaita Qur'ani kwa pamoja, wala vitu athiri chochote.
Qur'an.
Mnatoka makazini, mnapumzika pale, mnapata chakula pamoja, baba mama na watoto, mnatenga kama saa moja kurudi kwenye imani yenu, mkapitia vile vitabu kwa pamoja, watoto wakaenda kupumzika. Asubuhi mnaamka na watoto, watoto wanawasalimia wazazi, mnatakiana safari njema watoto wangu, mnakwenda shule, shule njema, baba anakwenda kazini, mama anakwenda kazini, mnarudi, mnakutana, mama anapata nafasi ya kufungua madaftari ya watoto, hata kuongea na mtoto wako kumuuliza kinini kimetokea shuleni leo. Itakuwa rahisi hata kama alifanyiwa kitendo chochote cha ukatili huko njiani, atasema. Kwa hiyo mimi nashauri tusirudi kutoka kwamba eti mama akae nyumbani alee watoto. Hapana. Nashauri kwamba mama na baba washirikiane kufanya kazi kwa pamoja waweze kusonga mbele. Cha msingi wapate nafasi ya kukaa kwa pamoja, kushirikishana kwa yote, including kipato chao, kwamba unafanya kazi unapata kitu gani, mimi nafanya kazi napata kitu gani, watoto wetu wanasoma shule wanakwendaje, na imani jamii itakuwa salama.
Labda kwa kuongezea tu, sasa hivi tunasisitiza tuzungumze na familia zetu. Kuzungumza ndio misingi ambayo itasababisha au at least tunaweza kupambana na ukatili unaoenea. Hili swala la baba na mama kufanya kazi, kama alivyosema afande, kwamba si sababu inayosababisha ukatili wa kijinsia uwepo. Hapana. Hata sisi watu zamani wazazi wetu tulikuwa wanafanya kazi, lakini tumekuwa katika misingi hiyo hiyo. Sana walikuwa wanaongea na familia, walikuwa wanatufundisha namna ya kufanya. Sasa hivi mmomonyoko unatokea kwa sababu hakuna mwenye muda wa kukaa na watoto wetu. Hakuna. Kila mmoja yuko busy kwa ajili ya kutafuta kipato. Sasa inapelekea watu wanatafuta namna ya kujua kwamba ni kwa sababu baba na mama wanafanya kazi, hawana muda wa kukaa na familia, ndio maana matukio haya yanatokea. Au kwa sababu inabidi mmoja abaki nyumbani, sasa mwingine aenda akafanya. Hapana. Tunasisitiza pamoja na kufanya kazi, lakini lazima tupate muda wa kuzungumza na watoto wetu majumbani. Tuwaambie dunia ilipotoka, ilipo na inapoelekea sasa. Tuwape ushirikiano wa kutosha, tupate muda kamili. Tukipata muda labda wa Jumamosi na Jumapili, at least sio wote ambao mnaweza mkawa busy sana. Mwingine anaenda kazini asubuhi, anarudi saa 9:30. Lakini at least ukisharudi saa 9:30, fika nyumbani, angalia watoto wangu wamekula nini. Nguo za watoto wangu ziko safi. Jamani, hapa ndani mmekuwa salama, nani anaumwa? Si ndio? Nani hata ule urafiki wa watoto kujenga ukaribu, unapata muda wa kujua hata matukio yao pale ndani. Lakini umeondoka asubuhi, ukirudi jioni unaenda tuition. Ukienda tuition umerudi saa 4 usiku, yule mtoto ameshalala. Hujui, wewe unauliza tu dada, wameshalala, wameshakula? Dada anakuambia wameshakula. Hawana shida, wamelala. Kumbe mtoto ameanza kufanyia vituko siku nyingi, wewe hujui. Mpaka siku mpaka majirani wenyewe wanafahamu. Wewe umekaa ndani hujui. Kwa hiyo tunasisitiza lazima tufanye kazi wote kwa ajili ya kukuza uchumi wa nchi, wa taifa letu, uchumi wa kifamilia. Lakini wakati huo tutafute namna sahihi ya kuweza kuzungumza na watoto wetu na familia zetu, kuwaeleza aina hizi za ukatili na jinsi ya kupambana nazo ili taifa letu liweze kwenda mbele.
Wazazi au walezi wafanye nini ili kuwalinda watoto dhidi ya vitendo vya ukatili?
Nashauri katika kuwalinda watoto wetu kama alivyosema ndugu mwanahabari, hasa watoto wa kike, from the beginning tuwe karibu na watoto wetu. Tuwe karibu na watoto wetu kueleza kwa uwazi matukio yanapokwenda katika ulimwengu ulipofikia. Yaani mambo ya kusema kwamba haya huyu mtoto hatakiwi kujua tuyafiche, naomba tuyaache kwa sasa hivi. Tunamueleza mtoto. Unajua miaka ya zamani hata kama mtoto amekuwa mwali, ulikuwa unaitwa tu kidogo unaelezwa na kina bibi sio na shangazi kwa kifupi sana. Kwamba tukifanya hivi utapata mimba, tukifanya hivi utafanya hivi, inakuwa imeisha. Lakini kwa ulimwengu ulipofikia sasa, tuwaeleze watoto wetu kwa uwazi kwamba mwanangu hapo ulipobaki, watoto wasio wanajitambua mapema pia, sio kama zamani. Unakuta miaka 11, miaka 10 katoto kabishaanza kupata akili. Kuwa nako na urafiki, kaeleze madhara, kwamba ubakaji ni nini? Mwanangu unakwenda, ikitokea hivi na hivi na hivi na hivi, njoo unieleze. Kama alivyosema mtaalamu mtendaji mkuu wa dawati kwamba tuwe na urafiki na watoto wetu. Utakapokuwa unamuuliza mtoto kwa uwazi, hata kama kuna mtu amepita, labda mtoto ametoka anakwenda tuition, kakutana na mtu, kamueleza kitu fulani, itakuwa rahisi mtoto kuwa wazi kuja kueleza kama mzazi, mama, leo nilipokuwa nakwenda sehemu fulani Kuna mtu mmoja ameniambia mimi hivi na hivi na hivi na hivi, kama ulivyoniambia, nimemjibu hapana. Ile kuficha kwamba huyu mtoto wa kike unavyomwambia hivi ndio unamfundisha, tuyaache. Tuwe wazi kwa watoto wetu kwa sehemu mbalimbali, elimu itolewe ili hata wanaopewa ile jamii inavyoelimishwa itakwenda kukaa na watoto wao na kuwaeleza hali halisi, kwa sababu vitendo vimekuwa vimekithiri. Kuna mtoto mmoja kwa anamuuliza mama yake juzi, anamwambia mama, nimesikia kwamba wanasema kuna mtu amebakwa. Hivi nieleze kubakwa na kulawitiwa kuna tofauti gani? Yule mama akaona aibu kumueleza mtoto kwamba kulawitiwa sio nitamuelezaje? Mimi nikamwambia hapana, ulitakiwa umfafanulie mtoto ajue kwamba kulawitiwa ni nini na kubakwa ni nini na madhara ya vitendo vyote hivyo kwa pamoja. Kwa hiyo ile itamwingia katika kichwa chake. Hata kama atakuwa anakwenda kwa mtu anamwambia njoo fanye hivi, njoo fanye sasa, huyu anataka kunilawiti, huyu anataka kunibaka, huyu anataka kuniingilia kimwili, na mama alishaniambia kwamba nisikubali, mimi bado mtoto mdogo, au baba aliniambia kitu fulani nisikubali. Kwa hiyo tutakapokuwa na ukaribu na watoto wetu, kuwaeleza matukio ambayo dunia ilipofikia anapoendelea, itakuwa rahisi mtoto akili yake kuwa very sharp, kwamba akikutana na kitu fulani anasema hiki kitu sio chenyewe, nilishaambiwa. Kwa sababu miaka ya nyuma ilikuwa mtoto anabakwa, anaingiliwa labda shemeji mtu au kaka mtu, anamwingilia kidogo leo, mtoto yule aseme, anambia ukisema nakuchinja. Mtoto anakuwa na hofu. Siku ya siku mtoto anakuwa ameharibika na kuja kujua inakuwa too late. Lakini utakapomuuliza mtoto akiwa anazidi kukua, akifanywa hata kitu kwa sekunde moja, atakuja kutoa taarifa. Mbona tulitoka kazini tunauliza watoto wetu, ehe, leo ulienda shule umefanya nini? Utoka shule dada amekupa kitu gani? Watoto wanasema, mama nimetoka shule, dada hajanipa chakula, mama nimetoka shule, dada hajafanya hivi na hivi na hivi. Mama unakuwa unajua mtoto anakuwa ni muwazi. Kwa hiyo tuendelee kuwa karibu na familia zetu, tuendelee kusisitiza elimu itolewe sehemu mbalimbali kuhusu haya masuala. Itajenga jamii yenye kujielewa na kuendelea kupinga ukatili wa kijinsia kwa namna moja ama nyingine. Kwa nafikiri pia tutakapoendelea kutoa elimu pia hata wanaume wataendelea kujitambua. Ni ukweli usiopingika kama unavyotoa huo mfano kwamba alikwenda kusenya kuni, mtu akawatishia na wapanga akawabaka pale, na yaani namna ya kufanya kwa wale watoto walikuwa hawana. Wako sehemu ambayo sio salama, hawana namna. Tuendelee tu kupeana elimu pia na kuendelea kuinuana kiuchumi, hata mambo ya kwenda kusanya kuni yaendelee kupungua kwa namna moja ama nyingine. Kwa sababu kama mtu anakwenda kusanya kuni, anakwenda kusanya kuni mbali. Hata tukio limetokea ilikuwa sio rahisi hata yeye mwenyewe kujisaidia kama walivyokuwa wasichana ambao walikuwa Bukoba huko. Lakini kama tutaendelea kupunguza pia hii hali duni hii ya kimaisha kimaskini, pia itatusaidia kwa namna moja ama nyingine. Japokuwa sio kwa haraka sana, lakini pole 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 itaendelea kupungua.
Je, jamii inayomzunguka mtoto inawajibika ipasavyo?
Labda tuseme kitu kimoja. Jamii ya sasa hivi, haya masuala ya utandawazi yamekuwa kila mmoja na mtoto wake, kila mmoja na hasa kwenye swala la familia. Siku hizi watu wanaita kiutaalamu single mothers. Tunaona kama ni style ya maisha, lakini si style ambayo inatakiwa ikae katika familia. Kwa hiyo hiyo ndio inayotokea kuja kuzalisha matukio mengine yanakuwa kama haya. Zamani ilikuwa sisi ukifanya kosa nyumbani, mamako anakuambia hivi, utamwambia baba. Nikimwambia baba. Kwa hiyo mtu anaho, baba yupo, mkuu wa familia yupo. Kwa hiyo mtu anakuwa anajenga hofu fulani. Lakini ukiangalia watoto wengi sasa hivi tunalia wakina mama wenyewe. Kwa hiyo mtoto anakuwa akiangalia swala tu la mama, la mama. Ukitoka kazini mtoto ndani ya geti. Lakini hamfundishi mtoto, isipokuwa unafunga geti ukiamini kwamba ule ndio ulinzi wa kutosha. Kumbe hata ukatili wenyewe umetoka nao shuleni, sio hata hapo. Sasa ili kuwajenga ni elimu tu, hakuna namna nyingine ya kufanya tutakaweza kukabiliana nayo. Ni lazima tuieleze jamii, lazima tutumie vyombo vya habari, lazima tutumie vipeperushi mbalimbali, watu waelewe ni nini tunatakiwa kufanya ili kukabiliana na swala hili la ukatili wa kijinsia kwa wanawake, watoto wa kike na watoto wa kiume, kwa wanawake na pia kwa wanaume.
Sambamba na hilo mwanahabari, unasema kwamba mtoto zamani alikuwa ni mtoto wa wote, lakini sasa hivi mtoto ni wa baba na mama. Jamii inatakiwa ibadilike. Ibadilike kiamini kwamba unapozaa mtoto sio wa kwako peke yako wewe na mume wako tu. Yule mtoto awe ni wa jamii nzima. Kama mtoto amekosa, aadhibiwe on the spot bila kusubiri kwenda kumwambia mama yake. Na mama ukiambiwa kubali. Tumelelewa katika mazingira ambayo ulikuwa umekwenda sehemu labda umempiga labda mtoto wa jirani au umefanya kitu fulani, ukaadhibiwa hata kwa fimbo mbili au kafanywaje. Wazazi walikuwa hawaji kulalamika. Walikuwa wanakubali, na ulikuwa ukipata ile adhabu uende kusema na wewe mwenyewe na kuingia.
Huoni kusema
Hata mama akija kusikia au baba wanatulia. Lakini wazazi wa sasa hivi akisikia tu mwanae kaguswa ni tatizo. Kwa jamii inatakiwa ibadilike, turudi enzi za Mwalimu kipindi kile kwamba mtoto hata kama mtoto nimemzaa mimi, lakini bado mtoto ni wa wote. Akikosa anatakiwa aadhibiwe. Japokuwa sasa adhabu ziwe pia na kipimo.
kipimo, kiwango.
Zamani zile alikuwa atokee mtu akampiga mtoto wa mtu mpaka akafa. Siku hizi unaona akampiga mtoto wa mtu pia mpaka akafa. Hapana.
Unatoa adhabu kama mzazi anaadhibu mtoto wake, mtoto atajirekebisha sana. Kama hivyo wasuzi wa mama wengi wanafanya kazi, unakwenda kazini asubuhi unarudi jioni, kuna kitukio kimetokea hapa katikati, mpaka uje yule jirani aje kusubiri wewe urudi, aje akusimulie. Yaani hata yule mtoto hatajutia lile kosa, kwanza kashasahau kile mtoto jinsi ilivyo, kashasahau. Lakini kama amefanya kitendo mchana na jirani yupo au dada wa kazi yupo, akachukua hata kafimbo akamchapa kidogo, hivyo ulivyofanya usirudie, mtoto atajua kumbe ni kosa, sintorudia tena. Lakini ukisema kwamba wewe ngoja mama akija nitasema, mpaka uje mama aje arudi, katoka kazini naye amechoka na kazi zake za siku hiyo, anaambiwa sema, ah, kwa nini usimalize tu mwenyewe, mimi nimeshachoka. Mama anaoga na ingia ndani analala au anaenda anaanza kuchati. Mtoto hawezi kujirekebisha. Lakini akipewa adhabu on the spot kama ilivyokuwa siku za nyuma, mtoto atabadilika. Kwa hiyo tujitahidi, hata kama tunakwenda na utandawazi pia, kuna mila ambazo sio za kuziacha, tunatakiwa tuende nazo ziweze kutusaidia kupata kizazi bora.
Labda kwa kuongezea tu, wanawake pia tunatakiwa kuwa na upendo. Tuna upendo na wale watu wanaotuzunguka, yani jamii inayotuzunguka. Wale ni watu sahihi kabisa wanaotupa habari. Wewe haupo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unatoka huko unarudi nyumbani pia umejifungia. Mambo yanayoendelea mtaani wewe huyajui. Sasa inafikia kipimo kwamba kwa mfano kama sasa hivi unaambiwa labda kuna hawa Panya Road, au saa nyingine unaambiwa kuna labda kuna vijana mtaani labda wa nyumba ya jirani ana tabia hizi na hizi na hizi. Lakini wewe hujui kwa sababu kila ukija unajifungia ndani. Tujenge tabia ya upendo na majirani zetu, tujenge tabia ya upendo ya kuzungumza na wasichana wetu wa kazi, tusiwanyanyapae, tuwape nafasi ya kutupa habari, hasa sisi watumishi wa serikali ambao au wafanyabiashara ama watu waliojiajiri, wajasiriamali. Wale ni watu ambao tunatoka asubuhi tunarudi jioni. Kwa hiyo tunakuwa hatuna upendo na wale watu wa majirani ama msichana wa kazi au hata ndugu, ingawa na wao tunaingia katika kipindi kigumu cha kuwaelimisha, kwa sababu nao ni watu ambao wanapitia ukatili ama ni watu ambao wanashiriki kutufanyia ukatili kwenye majumba yetu. Lakini ukiachana na hilo, lazima uweke upendo mbele kwa ajili ya kupata taarifa. Kuna mama mmoja alipata taarifa kupitia jirani. Ni kwa sababu alimwekea jirani, alimueleza kwamba hapo ndani kwako kuna vitendo vinavyoendelea hivi, jaribu kumchunguza msichana wako wa kazi. Lakini kama angekuwa na ushirikiano na yule jirani, asingepata zile taarifa za mtoto wake pale ndani. Lakini wanawake wengi tumekuwa tunapoteza upendo au tumekuwa na dharau, tumekuwa tunanyanyapaa watu wasiofanya kazi. Tunaona kama ni watu ambao huwezi kuniambia chochote kwa sababu wewe sio mtumishi. Lakini yule ana nafasi kubwa ya kukupa maisha ya nyumbani kwako, yeye akawa ni mlinzi wa nyumba yako. Kwa hiyo sisi wanawake ama wanaume ama familia, tujenge hizi taratibu za kuwa angalau ukipata muda, salimia majirani zako, uwaweke karibu ili uweze kushirikiana katika kupinga haya masuala ya ukatili na kupata taarifa stahiki na kwa wakati ili uweze kuchukua sheria.
Juzi juzi tu mkoani Dar es Salaam imeripotiwa mfanyakazi wa kike wa ndani amemnyonga mtoto wa bosi wake, na hapa maafisa hawa wanaendelea kutoa ufafanuzi.
Kwa hili suala la msichana wa kazi lina upeo. Jana tulikuwa tunaadhimisha siku ya utumikishwaji, ya kupinga utumikishwaji wa watoto duniani jana. Lakini matukio haya yameripotiwa kwamba wasichana wa kazi wananyanyaswa. Pamoja na kunyanyaswa kwao, kitendo alichokifanya yule msichana wa kazi si cha kukifumbia macho. Ni swala ambalo limepoteza haki ya mtoto ya kuishi. Lakini wakati huo huo tunasisitiza jamii, tunapochukua hawa wasichana wa kazi, lazima tuwajali kama watoto tuliozaa wenyewe. Lazima tuwachukulie, tuwalipe mshahara kwa wakati. Lazima tuwapeleke kama ana mahitaji yule, ana mahitaji ya kula, ana mahitaji ya kuvaa, ana mahitaji ya kulala sehemu stahiki, ya kupata mahitaji kama binadamu wa kawaida. Sasa hawa wasichana, ukiachana na lile swala la akili, magonjwa ya akili. Ukiachana na haya masuala kwamba wanakuja tayari ameshapitia masuala ya kiukatili hapo nyuma, kwa hiyo naye anafanya haya. Tunachukua wasichana wa kazi ambao pia hatuwatambui. Kwa sababu mimi nina shida, ninaamua kuchukua msichana na nipigie tu simu kwamba nikuletee msichana wa kazi, namchukua yule msichana namleta nyumbani. Sijui historia yake. Akifika pale ndani anakuja kufanya matukio ambayo yanaishangaza dunia. Lakini wakati huo huo tuje tuangalie na swala zima la kipato kwa hao wasichana wa kazi. Wasichana wa kazi wengi wananyanyaswa, wananyanyasika, haki zao hazipatikani kwa wakati. Sasa ni wakati wa kutizama ili kwa jicho la pili, kuangalia ili tusipoteze maisha ya watoto wetu, ili tujenge taifa lenye uimara. Lazima watoto wa kike tuishi nao vizuri. Wana wazazi, unamchukua msichana wa watu, unamleta nyumbani. Anafika pale, humpi chakula, lakini ndo anayekulelea mtoto. Haumpi mavazi, lakini ndo anayekaa pale ndani. Yaani humwangalii kwa jicho la namna ya pili. Ukiangalia yeye ndugu zake pia huenda wanamtegemea kupitia hicho kipato chake atakachokipata. Lakini unamtukana, unamtolea kashfa mbalimbali, chakula humpi. Yaani anaona sasa kwa sababu mimi ndo naishi na mtoto wako na wewe unaenda kazini, basi mimi maumivu yako nitayapitishia hapa. Ndivyo vitendo vya ukatili vinapokuja.
Kwa hiyo tunachosisitiza ama mimi binafsi nasisitiza, ukichukua msichana wa kazi jaribu kumtriti kama binadamu anayehitaji mahitaji kama ya kwako ama kama ya watoto wako. At least hivi vitendo tutavipunguza.
Labda katika kuongezea hilo aliloongea mkaguzi msaidizi Scholastica hapa, ni kweli tunachukua wasichana wa kazi kutoka sehemu mbalimbali, hatuwafahamu. Lakini kwa haya ambayo yanaendelea, inabidi jamii ibadilike. Ni kweli unataka msichana wa kazi, umempata. Mwanzoni kabisa unatakiwa upate historia ya msichana wa kazi. Ametoka wapi? Alikuwa anafanya nini? Ana wazazi, ana familia ya aina gani? Unayajua. Na mnakubaliana utamlipa mshahara shilingi ngapi? Na kila mwezi hakikisha unampa haki yake. Kikubwa zaidi ni namna unavyoishi na msichana wa kazi nyumbani kwako. Unakuta wazazi wengine unamchukua msichana wa kazi. Msichana wa kazi analingana umri na mtoto wako wa kwanza. Lakini the way unavyomtreat msichana wa kazi, anajisikia mnyonge. Anajisikia ni kama mkiwa. Unatoka kazi labda umepata chochote kule, unakuja, njoo mwanangu chukua hiki. Njoo mwanangu chukua hiki. Alafu unaita wewe, labda anaitwa sijui nani. Yeye humuiti kama mwanangu. Njoo mwanangu, njoo mwanangu. Si mwanangu afa, mwanangu amekula, mwanangu ameoga. Lakini yeye sentensi moja tu inamwathiri kisaikolojia. Yule msichana wa kazi amelea watoto wako, amepika chakula. Nimeshashuhudia kwa macho, anatenga chakula pale mezani, mama na baba wanakaa na watoto wao. Msichana wa kazi anakula kwenda kula jikoni. Kibinadamu unajisikiaje? Lazima msichana wa kazi akili yake itafanya tukio. Kwa nini mimi nimepika chakula lakini saa ya kwenda kula wanatakiwa wakae kwenye viti wale, mimi nakwenda kula huko jikoni? Kwa nini? Kwa wamama, wazazi kwa ujumla, tubadilike namna tunavyoishi na wasichana wa kazi. Tuwapende kama mtoto uliomzaa mwenyewe. Wasichana wa siku hizi wanakuwa tu mapema, watoto wetu wa kike hao. Anaweza kufua nguo zake, mpe afue nguo zake. Msichana wa kazi afue nguo za watoto wale wadogo. Tena kama mzazi weekend ufanye uende kazini Jumamosi Jumapili, kwa nini usifue nguo za watoto wako? Yaani hata kama unamlipa mshahara, mpunguzie kazi. Umetoka kazini mapema jioni, mama mwenye nyumba, ingia jikoni, pika chakula. Kuna yale manguo mazito mazito, msichana wa kazi ni mdogo, yafanye mwenyewe. Lakini sasa ina mama wengine ndio ni wimbo wa taifa. Mimi nakulipa mshahara mkubwa sana. Uje fanya hiki, uje fanya hiki. Mwanangu hujampeleka akasuke nywele. Mwanangu sijui hajafanya hivi. Wewe unamtaja kwa jina lake. Ukimuita mwanangu unapata hasara gani? Unapoendelea kumuita mwanangu, umefanya hiki na hiki. Jamani mwanangu, kwanza mwanangu umechoka, hebu kapumzike. Hebu chukua hela kanunue soda, ngoja mimi niingie mwenyewe jikoni nipike. Yule mtoto hata kama alitumwa kwao kuja kufanya tukio pale, atajisikia huruma. Atasema huyu mama ananipenda kama mwanae amenizaa. Kwa kweli siwezi kufanya chochote. Kwa familia zinatakiwa zibadilike namna tunavyoishi na wasichana wetu wa kazi. Hata ile kumtambulisha kuja wageni, huyu msichana wangu wa kazi. Hapana, huyu ni mwanangu. Kwani usema mwanangu lazima umzae wewe? Huyu ni mwanangu, yuko hapa nyumbani. Alafu wageni wale wanaanza kauliza, ajaenda shule? Anambia hapana, labda amefunga shule au anasoma kachuo, sasa amesharudi. Mpaka mgeni anaondoka hajajua kama yule msichana wa kazi. Wasichana wa kazi kwenye akili yake anajisikia furaha. Kumbe mama apende watu wajue kama mimi nafanya kazi hapa. Kwa hiyo tubadilike namna kuishi na wasichana wetu wa kazi, na imani kabisa matukio madogo madogo ya ukatili yataisha. Kweli ndugu bwana habari, kuna watu wengine jinsi wanavyomtreat msichana wa kazi lazima atafanya tukio tu. Kwa hiyo tukiwa tubadilike kwa namna moja ama nyingine, tuone kama watoto ambao tumewazaa wenyewe.
Je, sheria zilizopo dhidi ya vitendo vya ukatili zinakidhi matarajio au kuna haja ya kufanyiwa marekebisho?
Kwa sababu sheria sasa hivi ilivyokaa ya kumhukumu mhalifu aliyefanya vitendo vya ukatili, kwa mfano kwenye ubakaji ni miaka 30. Lakini tunaona kabisa matukio yanaendelea. Kwa hiyo kuna haja watu wetu wa sheria wakae waiangalie hii sheria ya namna ya kumlinda mtoto, namna ya kumlinda mwanaume, namna ya kumlinda mwanamke, namna ya kuilinda taifa kulingana na vitendo vya ukatili. Sheria hii mimi naona kama vile haikidhi, ni kama vile haiwaumizi watu, kwa sababu yule anachukua miaka 30 anaenda zake jela, anaenda anakaa anatulia. Alafu mbaya zaidi, swala la rushwa limeingilia hapa katikati, muda fulani tu anaonekana tena yuko mtaani. Kwa hiyo mtu mwingine ambaye anaona sinaenda jela alafu nitatoka. Kwa hiyo unakuta vitendo vinazidi kuongezeka. At least tungeomba hivi vyombo vya sheria vikae viangalie namna upya ya kufanya marekebisho, ya kupitia kufanya mapitio ya sheria hii ya kuzuia makosa ya ukatili.
Baadhi ya nchi adhabu zake ni kali mno hadi kuhukumiwa kifo kwa walawiti au wabakaji. Je, kuna haja serikali yetu kufanya utaratibu wa kuongeza adhabu kwa wahalifu wa namna hii?
Na wapo pia ambao wamehukumiwa nadhani vifungo vya maisha kulingana na haya matukio aliyoyafanya. Hata juzi nadhani kwenye vyombo vya habari naona wameripoti kwamba mtu ame kifungo cha maisha kwa kumbaka mamake mzazi. Kwa hiyo sasa ile ni adhabu kubwa.
Kwa mtu anayeelewa ile ni adhabu kubwa, lakini bado jamii haishtuki. Tunajiuliza sasa ni kwa nini bado tunaendelea kupitia kufanya mapitio ya hizi sheria na tunaendelea kufanya uchunguzi zaidi kujua ni kwa nini makosa haya yanaendelea, pamoja na kwamba serikali yetu inajitahidi kwa hali ya kubwa. Mimi niko kwenye sekretariat kuu ya taifa MTAKUWA ya kuzuia na kupambana na ukatili. Kwa hiyo tuna brainstorm kujua ni adhabu gani tutaweka, at least jamii ielewe kwamba sasa hii adhabu imekuwa ina kikomo, kwa sababu adhabu ya maisha tayari, adhabu ya kunyongwa zipo, adhabu ya miaka 30 ipo. Hata mwanahabari unaona kabisa kwamba hizi adhabu ni kubwa, ni kubwa kuzitoa kwa watu waliofanya matukio, lakini bado jamii inaendelea kufanya matukio. Kwa hiyo hata sisi bado tuna brainstorm kujua ni adhabu gani tutaweka, lakini najua kwa serikali iliyopo madarakani sasa inafahamu na inaangalia namna ya kufanya, alafu baadaye watakuja na way out kujua ni nini watakifanya kwa ajili ya matukio haya kuyapunguza. Lakini bado tunazidi kutoa elimu, yani tunaelekea tu kwenye elimu, kwenye elimu. At least wanaotuelewa tunaelewa, lakini kumuelewesha binadamu akaelewa upesi upesi tu hivi sio rahisi, kwa sababu wanaingia sasa hivi na masuala ya ushirikina.
Sorry.
Una imagine kwamba baba anataka mali, anaenda kuambiwa baka mamako mzazi, kama yule aliyoripotiwa kumbaka mama yake. Yule ameambiwa na mganga wa kienyeji kwamba nenda kabake baka mtoto wa miezi 6.
Au baka mtoto chini ya miezi.
Hivi baba tena yule ni mtoto wake wa kumzaa mwenyewe. Afadhali hata tungesema ni mtu mwingine, ni wa kumzaa. Kwa hiyo yule amepewa maelekezo ili upate utajiri. Kwa hiyo ndio maana tunasema hivi vitendo pia vinasababishwa na swala la umaskini, lakini pia swala la afya ya akili. Lakini hawa waganga wa kienyeji naona labda sijui wangekaa wakajadili pamoja nao, lakini nao unakuta kule kule kwamba inakuja kwenye masuala tu ya uchumi, uchumi ndio masuala ya ukatili yanakuja. Lakini serikali yetu iko kazini, inafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha inapata sababu ya kwa nini matukio haya yanaongezeka, kwa sababu adhabu zetu zile zote zipo, lakini nini kinasababisha na nini kifanyike?
Je, nini ombi la maafisa hawa kwa serikali dhidi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia?
Serikali yetu ambayo iko madarakani kwanza inajitahidi sana, kwa sababu hata huu uwazi ambao umekuwepo kwa sasa hivi kupata hizi taarifa ni kwa sababu ya serikali kutoa uhuru. Basi tunaendelea kuiomba serikali iendelee kusimamia na kukemea hizi changamoto zote ambazo zinatokea za ukatili wa kijinsia. Itafanyaje kazi? Kwanza ni kuweka usawa wa kijinsia hata katika sehemu mbalimbali za madaraka serikalini kama ambavyo rais wetu amekuwa akifanya, kwa kweli tunamshukuru. Pia mimi nilikuwa nashauri katika vyuo mbalimbali, vyuo vya serikali, vyuo vya binafsi, waweke mitaala kuanzia chini kabisa inayozungumzia swala zima la ukatili wa kijinsia, ili mtoto anapokuwa aendelee kujua hivi kinachofanywa sio sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo serikali itakapoweka katika mitaala, hiyo ni sheria, lazima watu watakuwa aware na maana nzima ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu na imani sio wote mpaka dakika hii wanajua ukatili wa kijinsia ni kitu gani. Kwa itakapoweka ile nani katika serikali, tutakapoweka hiyo mitaala itasaidia sana. Ya, labda mtaalamu, nini kingine kifanyike?
Hakuna zaidi ya elimu. Tunaomba tusaidiwe swala pia la kupitia sheria zetu, kuwe na sheria kali kwa ajili ya hao watu wanaotenda makosa ya ukatili wa kijinsia. Sheria zetu ziangaliwe upya, kuwe na sheria inayomlinda mtoto, inayomlinda mwanamke, sheria iliyosimama. Watu bado wamekuwa sio waoga. Kwa hiyo tuendelee kuiomba serikali iliyoko madarakani, tuziangalie namna sheria zetu zilivyo, ili kusudi tuweze siku moja, ili haya matukio yawe ni historia. Lakini pia napenda kutoa rai kwa wananchi kuchukua elimu hizi popote pale wanapoziona. Akiona tu kitu kimeandikwa labda ukatili, ukatili, tujitahidi kusoma, tupitie majarida mbalimbali ili kusudi at least tuisaidie serikali katika haya matukio, kwa sababu sasa tutajikuta hata kiuchumi tunaweza tukashuka, kwa sababu muda wote mnakuwa mnafikiria huku mtu kauawa, huku mtu amebakwa. Kwa siku mnapokea matukio 50, 60, wanawake wamepigwa. Basi ifike wakati tuje tufanye ili haya matukio yawe ni historia kwetu. Serikali tunaiomba kwa jicho la kipekee kabisa, kama hii mitaala inaandaliwa mpaka kufika huko chini, basi tuanze kutoa elimu kuanzia chini mpaka huko juu. Lakini mwisho kabisa, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa Kamishna Jenerali wa Jeshi letu la Magereza, Afande Meja General Suleiman Mungia Mzee, kwa kutambua usawa wa kijinsia katika Jeshi la Magereza, kwa kutambua elimu hii ya ukatili inapokuwa inatolewa, basi amekuwa akitupa sapoti. Hakuna siku ambayo sisi tumezungumza akashindwa kutuelewa. Kwa hiyo tunashukuru sana. Kwa hiyo jeshi letu sasa limekuwa ni jeshi ambalo linaangalia kwa namna ya kipekee kabisa swala hili la usawa wa kijinsia. Kwa maana hiyo sasa Kila tunapokuwa tukitoa hizi elimu, afande amekuwa akitupa sapoti kubwa, amekuwa akitujali, amekuwa akituchukua katika mawazo chanya, hajatuacha nyuma. Kwa hiyo tunamuomba aendelee kuwa hivyo, aendelee kutupokea wakati wowote na asituchoke.
Je, nini wito wa maafisa hawa katika jamii kuhusiana na vitendo vya ukatili wa kijinsia?
Kuelekea swala zima la ukatili wa kijinsia, mimi ninapenda kushauri wazazi, familia na jamii kwa ujumla, tuendelee kupeana elimu. Tuendelee kupeana elimu. Ni ukatili wa kijinsia ni nini? Madhara yake ni nini? Mtu akipata madhara ya ukatili wa kijinsia itamletea nini katika maisha yake? Tukiendelea kuitawanya ile elimu, hata wale ambao walikuwa hawajui ni nini wataendelea kustuka. Lakini kikubwa zaidi ninachopenda kukisisitiza hapa ni swala zima la upendo. Upendo ukianzia ndani ya nyumba, ndani ya familia kama baba na mama, ukaenda kwa jirani, ukaenda maeneo yetu ya kazi, ukaenda kwenye jamii kwa ujumla wake, watu wote tutaendelea kuelimishana ukatili wa kijinsia ni nini. Kwa sababu ukatili wa kijinsia sio kwa watoto tu, uko kwa pande zote za dunia. Upande wa mwanamke, upande wa mwanaume, upande wa vijana, upande wa watoto, upande wa wazee, kila aina. Basi tutakapoishi kwa upendo kuanzia ndani ya nyumba, kwa jirani yako, maeneo ya kazi, kwenye jamii yetu, masuala ya ukatili huu wa kijinsia yataendelea kupungua kwa asilimia kubwa, na mwisho wa siku yataweza kuisha kabisa. Kwa sababu kama mimi na upendo wa dhati na naona kabisa kuna swala la ukatili wa kijinsia kutokea sehemu fulani, lazima nitatoa sauti, nitakemea kwamba hapana, kinachofanyika sio sahihi, unanipata? Lakini kama una upendo, unaona kitu kinaenda, sema shauri yao mimi hayanihusu. Yanakuhusu kwa sababu wewe ni mwanajamii pia. Unaelewa? Wewe pia ni mwanajamii, anapoathirika jirani yako na wewe inakuathiri kwa namna moja ama nyingine. Kama ambavyo tunapenda kusaidiana kwenye misiba, basi twende na kwenye ukatili wa kijinsia, tushirikiane, tusaidiane, tuweze kumaliza tatizo hili kwa upana wake, bila kusubiri madhara ya vifo yakitokea. Sasa tutakwenda kwenye msiba tunalia kwa sauti. Hapana, tuanze mapema kuzuia tatizo.
Afande Sikolo, nyongeza.
Bado siko mbali na afande, bado tunasisitiza swala la elimu kuanzia mashuleni. Na sasa hivi kuna mitaala nadhani wanaanza kuitengeneza, itaanzia kuanzia shule za nurseries. Watoto wanakuwa wakitambua nini wanatakiwa kufanya. Kwa hiyo kule tunalai katika kuzuia, kujua nini dalili unazomuona mtu huyu mnyanyasaji anafanyaje. Kwa hiyo mtoto anakuwa akijua kwamba aina hii ni ya kitu fulani, aina hii ni aina ya ukatili fulani. Kwa hiyo mtoto anaanza. Kwa hiyo elimu tunaanza nayo sasa kwa watoto wadogo, unajikuta sasa ni katika marika yote, alafu ni katika jamii zote, tukianzia jamii za kila tukio kwenye vyombo vya nani, kwenye nini za dini, taasisi za kidini, taasisi zile za watu wale wa mila na desturi, machifu sijui, zinaanzia huko.
Za kidini.
Mashuleni nako kuna walimu wameshapewa elimu hizo, masokoni, wajasiriamali. Yaani sasa hivi taifa au serikali imeelekeza nguvu zaidi huko ili watu waelewe. Kwa hiyo tutazidi kuelezea kwa sababu ni ngumu kila mmoja kutaka wewe ajue unavyotaka, ni ngumu. Kwa sababu hata makazini unaona unapokuwa unafundisha masuala ya ukatili, kuna mwingine anakusikiliza, mwingine anakuona huyu mbona anapiga kelele, lakini bado halijamgusa. Itafika wakati likimgusa ndio ataelewa, kumbe kile kitu kilikuwa kinazungumziwa kina umuhimu huu. Kwa hiyo ndivyo hivyo inavyokuwa, ni ngumu kumbadilisha mtu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ndio maana tumeona sasa ifike wakati elimu hii ianze kukiwa na watoto wadogo. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza na kwenye ngazi ya familia, unapokaa na watoto wako ikifika jioni umechekacheka nao, basi unawaambia mwanangu hiki, mwanangu hiki. Vipeperushi mbalimbali huwa vinatolewa kwa ajili ya kujifunza mambo kama haya. Uongee nao vipi? Sasa mzazi mwingine kama alivyosema afande hapa kwamba kuna mtu mtoto wake amemuuliza kubakwa ni nini, ulawiti ni nini, lakini mzazi ameshindwa kufanya nini? Kumuelewesha mtoto kwa sababu ya aibu. Sasa hatupaswi kuwa na aibu tunapozungumza masuala ya ukatili mbele ya watoto wetu. Sasa upendo unapotea. Tunaona hata ni vigumu kwa sasa hivi kupokea hata ndugu kutoka sehemu mbalimbali. Mpaka unafikia hatua mtu unamhofia. Unamhofia mume wako unayelala naye kitanda kimoja. Unaona sasa jamii imeshaanza kuwa sehemu tofauti kati ya familia na nini. Kwa hiyo haina usalama tena. Kwa hiyo tunazidi kusisitiza jamii kwa ujumla, kuanzia ngazi ya watoto, ya familia, makazini tunamoishi, tupaze sauti, tuzungumzie swala la ukatili na namna ya kuzuia, angalau tufike sehemu sasa tutasema ukatili basi.
Mimi, wewe na yeye tukiungana tukapinga vitendo vya ukatili wa kijinsia, hakika tutapata ushindi wa kimbunga.
Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.